Sijakosea chochote. Jamani, msiniue. Kaka, naomba basi msiniue. Sijakosea kitu kaka yangu.
Sio kwa maajabu haya. Ukisikia mtu kawa nabii ndo kama hivi. Hivyo unafikiri kumiliki kanisa na waumini wa kukubali kwamba wewe unaponya? Sio mchezo. Alafu mburukenge tu anatokea wapi huko? Mara wao wanajuana, kawapa hela, afu hawajui dhoruba na matatizo tunayoyapata. Hapa nahisi jambo kabisa. Lazima nitakuwa mimi mteule. Lazima. Kwa sababu sio kwa maajabu haya. Sasa hapa cha msingi haina kukata tamaa. Kama kufa sifi, kutoka stoki. Asa nafikiri kuna nini hapo? Kama sio kwa nabii. Yaani hapa hakuna kukata tamaa mpaka kieleweke. Hotel ya mbali. Oya. Unajua mimi sikuelewi. Nimeacha harakati zangu mjini kibao. Alafu nakaa unanionyesha mapicha picha nisiyoelewa. Kama unataka kunipa upako nikafungue kanisa, mimi niko tayari. Tena nipe hata sasa hivi. Kuliko ukawa unanionyesha mapicha picha tu, mapicha picha tu, hata sielewi. Funguka. Sema. Unamaanisha nini? Sasa unaenda wapi? Oya. Oya, sasa unaenda wapi?
Nifuate.
Deus, umefanya nini?
Bosi, haya makosa siyo ya kwangu, haya makosa ni ya Peter. Peter huyu kaamua kutuletea mwanamke kwenye kazi zetu. Wewe unategemea hapo kuna nini?
Deus, acha unafiki. Na kuomba uache unafiki. Tulikubaliana kutafuta mtu kwa ajili ya kutuletea malighafi.
Sijawaambia mwanamke.
Bosi, niliona ni bora mwanamke kwa sababu atakuwa na ushawishi mkubwa sana kuliko mwanaume.
Haya, imetokea. Tunafanyeje?
Bosi, naombeni mnipe muda. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kumshawishi.
Rozi, Peter ni nani yako?
Peter ni rafiki yangu.
Rafiki yako.
Welazi! Hivi unafanya nini huko nyuma? Uwanja hujafagia, moto hujawasha. Hivi una matatizo gani wewe mtoto? Ah, utakuja kuniua kwa presha mimi mama yako.